Winji ting'egi.
Okay. Nachukua fursa hii kumshukuru Mungu kwanza. Nimetoka Nairobi siku ya jana na nimeleta ujumbe wa msiba hapa nyumbani. Sababu tangia nitoke hapa niende Nairobi, niliondoka hapa ikiwa nimemfuata Albert akiwa ni mgonjwa, akiwa ameshikwa na polisi. Lakini habari nilizopata huko ni jana ndio nimeleta habari kwa watu wa Kakoth na Kokwanyo kwa ujumla kwamba Albert ameaga dunia. Kwa hivyo ni wakati wa maombolezo, na napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya hayo, kwa sababu wakati huu kutoka hapa na kuendelea mbele ni Mungu tu tunategemea atusaidie. Ni Mungu tu tunamtegemea. Kwa mengine mengi ambayo yako, kama si Mungu hatutaweza. Kwa hivyo nimekuja kwa sababu ya kuleta ujumbe wa kifo na bado tunalia. Nafikiri ni hayo niko nayo. Kama nilivyosema hapo awali, nilivyotangulia kusema ya kwamba namshukuru Rais kwa kuchukua kijana wangu Albert Omondi kama kijana wake na kuhisi kuona kitu, sababu wengi wameaga dunia jana, hata juzi, hata wiki jana, lakini alichagua kuchukua mzigo huo kama wake ili akaweze kusema pole kupitia kwa simu yangu. Mimi namshukuru kwa ajili ya hiyo.
Thank you. Gi jakom be nogone simu, mano be kaka jakom nogone simu.
Naam. Mzee Raila Amolo Odinga ambaye pia ni mzee wetu alichukua fursa ya kunipigia simu akiwa nje ya nchi, na tukazungumza na yeye, akanipa pole yake. Pia Mama Gladys Wanga pia amekuja nyumbani, na tokea hapo nyuma amekuwa akiniuliza wakati kwa wakati vile ninavyoendelea huko Nairobi, maanake Nairobi si nyumbani. Tumekuwa tukiwasiliana. Pia siwezi kumsahau Daktari Eve Obara ambaye pia amesimama kando yangu na anaendelea kuuliza kama kuna jambo lolote tunaweza kusaidiana kama wanadamu. Kwa hivyo nasema asanteni. Swala la kuhusiana na msiba huu ni mkubwa. Msiba ni kubwa. Na sisi kama boma hili mnavyoliona hatuwezi kumudu kuwagharamikia gharama ya msiba huu. Kwa hivyo bado tumesimama kama familia kuomba yeyote ambaye ataguswa kuona kusimama nasi katika familia. Kuna nambari ya paybill ambayo iko hapa, na pia ambaye hatapenda kupitia kwa njia hiyo ya paybill pia anaruhusiwa kupitia kwa msemaji wa familia, ili kwamba tukajumuike kusaidia kusindikiza mwili wa Albert kufika mahali pake pa kupumzika. Asanteni sana.